Marhaba. Sasa hivi wewe usipate shida. Ni hapa tu. Umeelewa bwana eh? Ni hapa. Hii ndio key day. Hapa tu. Wewe kama una nyumba, ndani ya nyumba yako kuna kolo, mfungie. Mwambie leo sikai humu ndani, naenda Azam Complex kwenye key day. Sholo Mwamba aliimbaga ile nyimbo, aliimbaje ile? Unaonyesha. Kama wewe ni mwana Yanga unaonyesha funguo. Nitafutie namba ya Sholo Mwamba. Abadilishe kidogo pale. Kama mwana Yanga siku ya Jumamosi unaonyesha nini? Funguo. Piga njunga yako vizuri, paka mafuta. Unajua mguu la yake upaka mafuta bwana. Sio mguu unakuja Azam Complex mguu umepauka, hapana. Piga mafuta vizuri. Mguu ng'ae, piga kijunga chako, piga buti, piga jezi ya Young Africans, mkononi unaenda hapa. Waambie tunakuja hapo kufungua mlango. Na huu mlango nawaambia sio Elmerek, yeyote angekuja tungeufungua. Hapa. Hii ndiyo kazi kubwa ambayo mashabiki wa Yanga bidi tuifanye siku ya Jumamosi. Pale kwenye pichi pale tunamwachia Gamondi pale. Tunamwachia Gamondi, tunawachia kina Pacome wakaifanya ile kazi, kina Muda, kina Jobu. Sisi wana Yanga wote, lengo letu namba moja ni kwenda kuufungua huu mlango. Na inshallah funguo hizi zikiunganika zikiwa nyingi, zikiwa nyingi hizi funguo, kelele zake zikasikika pale Azam Complex, Yanga tunakwenda makundi. Yanga tunakwenda group stage ya Champions League. Nirudie kuwaomba wana Yanga, Jumamosi ni key day. Huna haja ya kuanza na Azizi. Kwa hiyo tu key day wataelewa. Na mtoko wetu nimwambia ni njunga, jezi, funguo mkononi. Tunakutana wapi? Azam Complex. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye Max Day tulishirikiana, mlichomekea. Na hii nione vinjunga. Pishana pale nani? Mavala sijui nani nani, mnapiga vinjunga pale. Nakutana pale Azam Complex na nyie mnapewa eneo lenu pale. Mnakaa mnaripoti. Muhimu, nasisitiza tena, mguu uwe na mafuta. Piga mafuta yako vizuri, futa likolee kwenye paja. Nakutana na Azam Complex. Kufikia hapo ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna maswali niyapokee, tumalize hili jambo tukaanze kuifungua siku yetu ya funguo kuanzia leo. Karibu na